Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo ninakupeni habari ya Alimamu Ali alayhi salam alivyowapa naswaha wanawe Alhasani na Hussein. Muone ni namna gani viongozi wetu wa dini walivyokuwa mstari wa mbele katika kutoa miongozi yenye maana, yenye manufaa na faida, na sisi tunufaike na miongozo hiyo. Aliwaambia wanawe, usikuma bitaqwallah, wanangu Alhasan wal Hussein, ninakupeeni wasia, ninakuhusini muwe na takwa, muwe na uchamungu, muwe na hofu ya kumwogopa Allah, mjue ndio muumba, ndio kila kitu. Wa alla tabghia ad-dunya wa in baghatikum, na nyinyi msijeurie dunia hata kama itakufanyeni ujeuri ikawa mbaya, nyinyi muhakikishe mnaitengeneza vizuri. Kama wanatokea watu ambao wanaleta shari, wanaleta mambo mabaya, basi nyinyi muhakikishe mnayasahihisha mambo yale, mnayatengeneza, mnayaweka sawa. Huenda ni majahili hawajui wanalolifanya. Wala taasafa ala shay'in minha, na wala msiwe na masikitiko na huzuni kwa kitu chochote ambacho kiko katika huu uso wa dunia, ambayo zuwi ankum, nyinyi mumenyang'anywa au hamkukipata. Inawezekana ndani yake mwenyewe Allah ndio anayejua. Msiwe na tabu yoyote kwamba nimekosa hiki. Wakuna lidhalim khasma, kwa yeyote ambaye anadhulumu haki za Waislamu, anadhulumu umoja wa Waislamu, anadhulumu mshikamano wa Waislamu, msimame muwe ni wagomvi wakubwa na mtu yule, msimwachie, mtumie njia zote kumrudisha katika mstari. Walilmadhlumina auna, walilmadhlumi auna, na yeyote aliyodhulumiwa, wanangu Alhasan wal Hussein, muhakikishe kuwa nyinyi ndio wasaidizi wakubwa, mnasaidia watu ambao wamedhulumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.